Mheshimiwa Rais wa nchi ya Kenya Mwai Kibaki, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mama Josephine na familia ya marehemu John Michuki, wananchi watukufu, itifaki zote zimezingatiwa. Mimi yangu ni machache. Kwanza ningependa kwa niaba yangu, kwa niaba ya wabunge wote wa bunge la Kenya, kutoa rambirambi zetu kwa Mama Josephine na familia yako, kwa marafiki wa marehemu John, kwa wakaaji wa Kangema na wananchi wa Kenya wote kwa jumla. Pili, ningependa kwa heshima kuuliza wajumbe wote ambao wako hapa wanawakilisha sehemu zote za nchi ya Kenya wasimame ili wajulikane. Na mkiona ni wengi, ni wengi sana kutoka huko Western Saboti constituency, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, iko Mheshimiwa wa Kieni huko, Mheshimiwa Kabando wa Kabando yuko pale, Mheshimiwa wa Embakasi yuko hapo, Mheshimiwa wa Limuru Bwana Peter Mwathi yuko hapo, Mheshimiwa wa Kangundo Johnson Muthama yuko hapa, Mheshimiwa wa Bumula Wakoli yuko pale, Mheshimiwa wa Kaloleni Kazungu yuko hapo, Mheshimiwa wa Molo yuko hapo, Mheshimiwa wa Ndaragwa Jeremiah Kioni yuko hapo, Mheshimiwa wa Turkana South Nanok yuko pale, Mheshimiwa wa Kitutu Masaba Nyambati yuko hapo, Mheshimiwa wa Kamukunji Hassan yuko hapo, Mheshimiwa wa Subukia yuko hapa, Mheshimiwa wa Lari yuko pale, Mheshimiwa Peter Munya yuko hapo, Mheshimiwa wa Ol Kalou Muriithi yuko hapo, Mheshimiwa Mutava Musyimi yuko hapo, Mheshimiwa wa Kirinyaga Central yuko hapo, Mheshimiwa wa uko Kisii hiyo imepotea kidogo yuko hapo. Mheshimiwa wa Vihiga Chanzu yuko hapo, Mheshimiwa wa Lugari Cyrus Jirongo yuko hapo, Mheshimiwa wa Kabete yuko hapo, Mheshimiwa Kiunjuri Mwangi yuko hapo, Mheshimiwa Asmana yuko hapo, Mheshimiwa Kiptanui yuko hapo, Mheshimiwa wa Kandara yuko hapa, Mheshimiwa wa Mathioya yuko hapo, Mheshimiwa wa Kiharu yuko hapo, Mheshimiwa Mbau yuko hapo, Mheshimiwa Peter Kenneth yuko hapo, Mheshimiwa Jamleck Kamau wa Kigumo yuko hapo, Mheshimiwa wa Juja yuko hapo, Mheshimiwa wa Kieni wa Rugongo yuko hapo. Haya, Mheshimiwa Nderitu Muriithi yuko pale. Nani mwingine bado? Oh, Mheshimiwa Mike Sonko yuko hapo. Mheshimiwa wa Kandara. Mheshimiwa Ole Metito yuko hapo. Kwa hivyo wananchi, vile mmeelewa kazi ya spika ni hivyo. Najaribu kukumbuka wote inavyowezekana. Sasa tukubali order, tuendelee. Order the people of Kangema. Jambo la pili, kwa sababu niliongea jana sitaongea sana. Ningependa tuseme hivi. Kulingana na stakabadhi zetu za bunge, Mheshimiwa Michuki alifanya kazi yake kwa makini na kikamilifu. Alichangia sana kazi ya bunge. Alichangia maswali, alichangia miswada, alichangia kutengeneza sheria, hata kuunda katiba yetu ambayo tunatumia sasa. Ushuhuda mkubwa ambao tunaweza kumpatia marehemu John ni kuiga mfano wake, Tujaribu kuwa kama yeye, kuwa wazalendo, tupende Kenya ili Kenya isimame imara. Mheshimiwa Michuki alikuwa anataka Kenya taifa moja, na ningependa kusihi waheshimiwa wabunge wenzangu tufuate huo mwenendo, tusije tukawa tukiwania uongozi tunateleza, tunafika mahali kama tunachochea ama tunaambia wananchi maneno ambayo inazusha uhasama, inazusha hasira, inazusha chuki, ama hata inazusha saa ingine mauaji. Tujaribu tulinde Kenya, tupende Kenya ili Kenya ikae pamoja, kwa sababu Kenya ni yetu sisi wote. Sisi sote tuko na haki ya kuwa hapa kwa sababu Mungu alituumba tukae Kenya. Hiyo ndio nilikuwa nataka niseme, kwa sababu Mheshimiwa marehemu John Michuki angependa hivyo. Na nimalize kwa kusema kuwa Mungu akubali aiweke mahali pema roho yake marehemu John. Safiri salama ndugu yangu John Michuki.
Your Excellency, allow me also to recognize Ambassador Amina Mohammed, the Deputy Executive Director at UNEP, who is also here with us. Just, there you go. Yeah. Your Excellency, at this juncture also allow me to invite, we have a friend and a visitor from the Republic of South Sudan who has been sent with a message by your colleague, President Salva Kiir, the Minister of Youth, Culture and Sports of the Republic of South Sudan, the Honorable Hiteng Ofufo, to say a word.
Thank you. Your Excellency, President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Mwai Kibaki, former President Daniel Arap Moi, all the executive leadership of Kenya, the honorable MPs, the family of John Michuki, the people of Kangema and Murang'a and Kenya, I bring you heartfelt condolences from His Excellency General Salva Kiir Mayardit of the Republic of South Sudan. Your Excellency, Mr. President, before I deliver his letter to you and to the people of the Republic of Kenya, allow me to say one or two things with your permission. One, our President sends his apologies to you, the government and the people of Kenya, and to their family. He would have wished to be here. However, due to circumstances out of his control, he couldn't make it. Moreover, already he is scheduled to come to Kenya this Thursday so that he can join you in the breaking of Lamu project this weekend. Mr. President, our president is a major admirer of Michuki. And I would like to mention one incident that he likes telling us every day. And when yesterday he called me to come, he told me, you know, before our president became our president, or before we got the peace in South Sudan, he used to live in South B or South C. So like many Kenyans, he also felt the wrath of Matatu behavior. So he said to me that this man called John Michuki, what did he do really? You know, because for many years he used to commute with matatus, and being a tall man, he couldn't even sit. He ends up being put against the wall. But the day Michuki came up with his rules of changing the anthropology of matatu behavior, my president was able to get a comfortable seat in a matatu in Nairobi. And he said, there must be something very, very peculiar about this man. When our independence took place in July last year, he actually sent a letter of invitation to Mama Josephine and Michuki. Unfortunately, he couldn't make it. And our president said it is unfortunate, he wished he made it, he would have seen him. But he admires him very much for what he did and for being a hard-working person. And that's why he keeps telling us, you must work hard. And now, he also said there is a problem now. This culture of Matatu has been imported to Juba and other towns of South Sudan. And he keeps warning, he says, wait, I'll get my own Michuki in South Sudan, so that their behavior can be controlled. These are the real messages that our president mentioned. But one more important incident is that when after Your Excellency's government and leadership brokered the peace agreement in 2005, our late leader John Garang had a meeting with the former Deputy Secretary of State of the U.S. at the Windsor, and I was always his runner. After the meeting, he likes admiring sceneries. So he went around, he looked. So he asked me, is this owned by a Mzungu? I said, no, it is owned by a Kenyan called Michuki. So he too admired people who work very hard like him. Your Excellency, Michuki too was a major admirer of the struggle of the people of South Sudan. I had the privilege to meet him through his children. He is a man that I could not lose every word he uttered. He talked to three of us, three ministers from the new Republic of South Sudan, and he told us, look, when I look at you all in your 40s, it reminds him vividly of the independence of Kenya. Him as a young man, he used to be like you. But he warned us, he said, listen, government is serious business. You have to work hard as a new nation. You can never grow unless you work hard. And he said something that I compared with Foreign Minister Wetangula when we came on the way. He said government can be very nice if you behave, if you work hard. But if you commit mistakes, you will be punished. If you do well, you will be rewarded. These are things that he told us. And as young people who have never been in government before, we took him seriously and we found him a very, very convincing person. So with those few remarks, I thought, Your Excellency, I can now open your letter and with your permission, should I read?
My boss, the Speaker, has just reminded me that he forgot to recognize a very important person to us parliamentarians, and that is the Clerk of the National Assembly, Mr. Gichohi, who is also here. I can ask him to. Your Excellency, at this juncture, I'd like to invite His Excellency Daniel Toroitich arap Moi, the former President of the Republic of Kenya.
Your Excellency, President of the Republic of Kenya, Mama Josephine Michuki, your children and family, and fellow mourners. I have come to express my heartfelt sorrow and condolences following the death of John Michuki, our departed Minister for Environment. John Is someone I have known for most part of my career in public life. And even more during the years of my leadership of Kenya. I came to know him as a courageous man who performed his duties with rare zeal, thoroughness, and perfectionism. Many of you may not know that when John was appointed District Commissioner in 1961, I was the Parliamentary Secretary for Education. And Matiba was Assistant Secretary in the Ministry of Education. And that was the beginning of our freedom dawning. The two of us were to work even closer as our responsibilities in public life grew. Him in the Treasury, the banking sector, and as assistant minister in my government, and I as vice president and later president. Politics aside, Mr. Michuki remained a personal friend to me until the time of his death. When he completed building the Windsor Golf and Country Resort, he realized that the road leading there was not lit and could pose danger to the clientele, particularly at night. He informed me, and it whereupon I instructed the power company to install street lights along the road. When I recently met him during the wedding of Raila Jr., he told me that he remembered with gratitude the speed with which that job was carried out. Besides his sterling record in management of public affairs and financial matters, the late Michuki was also obviously outstanding in the private sector world of enterprise. His discipline and management style enabled him to create jobs for many Kenyans. If we all follow our friend, Mr. Michuki, we won't be talking about corruption, because when he was permanent secretary in the Ministry of Finance, no cent passes without somebody endorsing all the way. And I don't know why we talk about corruption within the government. Every cent cannot pass from one person to another without being known. If we can help our government, our own country, we will be able to achieve a lot more, knowing that we have an increased population to To defeat. During this time of grief, I pray to God to give his family the energy and courage to bear the loss. I hope every single person here knows why we are here, why the body of our friend is here, why bishops are here. I hope when you took your guiding paper, it is written in one of the hymns in it that it is well with my soul. Is it well with our souls? That's what we are fighting for. Life is not as simple as people think. Life is precious. And I'm not here to preach to anyone. But I want to mention that when we are here, as friends, as brothers, as sisters, we all want to go to heaven, where there will be no end to life. We live permanently in future. If in future I know I'm going to heaven, and my friend Kibaki, who is the president, is not there, won't be, there isn't any happiness in me. Or him to go there and he does not see me, people wonder. So let us see, he has gone ahead of us. We will be following. And when following, we must make sure that our souls are well. So I'm telling Josephine, lean on your Maker and your family. All families of John Michuki, lean on God. We may give you condolences and all that, but God's own comfort is sufficient. As I say, as human beings, we may offer our consolation, but real solace comes from God the Almighty. Poleni sana, and I say thank you. May God bless you all.
Asante sana Rais mstaafu. Sasa ni wakati wangu wa kumwalika Makamu wa Rais wa Jamhuri Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka naye aseme yake machache.
Your Excellency, Mwai Kibaki, President of the Republic of Kenya, Mama Josephine Michuki and the family, Mr. Prime Minister, retired President Daniel Toroitich arap Moi, fellow mourners, I had occasion to say my bit yesterday, but today, Your Excellency, the Assistant Minister and the Minister of the Environment, Mheshimiwa Kajembe, did jog my memory Received the news of the departure of your minister, you had actually instructed Mr. Kimemia to have me go and address the governing session of UNEP. And I believe you did that because you knew John was not able to do so. And you remember you had opened it yourself. When I spoke before the 100 or so ministers of the environment from all over the world, I stressed what you had actually said, Mr. President, and that was basically that Kenya would see the enhanced mandate of UNEP. I also did, Your Excellency, say that during the Rio Plus 20, which will be in June, Kenya will be represented at the highest level. Amen, Your Excellency. I'm sure Mzee Moi remembers that in 1992, the world met in Rio de Janeiro and what was the Earth Summit. Minister John would have loved to represent this country in June. But we celebrate, Your Excellency, the achievement of Minister John. Yesterday we said we could all emulate his example of dedication to duty, the strictness with which he applies himself. This country will be the richer and not the poorer. Mheshimiwa Rais, naomba tu niseme kwamba waziri ambaye tumekuja kumsindikiza leo alikuwa rafiki yako wa dhati. Mimi nakumbuka hapa hapa uwanja huu wa Kangema, General Kago hapa, wakati wa kutafuta katiba mpya. Nilikuja hapa na kisha baadaye nikajiunga nawe upande wa Suswa. Waziri John alikuwa na tashwishi kidogo, lakini mara tu nilipomuuliza, nakumbuka wazi tulipokuwa hapa Murang'a, akasema ikiwa rafiki yangu ndiyo anaona katiba hii inafaa, mimi basi sina budi ila kuiunga mkono. He didn't ask questions. Nakumbuka Mheshimiwa Rais, Article 145 of the present Constitution particularly worried Minister John. And sisi tukaja tukazungumza na wewe kwa sababu alikuwa anaona kama rafiki yake anaweza akapata madhara makubwa kutokana na sheria hiyo. Lakini hapa tulivyo tunamheshimu, kwani yeye alichangia pakubwa sana kuhusu mambo ya kupata katiba mpya. Vile ambavyo alichangia kabisa juu ya maneno ya mazingira, alikuwa sauti yenye kuheshimika duniani kote. Alipoenda Copenhagen na kisha baadaye akaenda Cancun kwa kikao cha mawaziri wa mazingira, sauti ya Minister John ilikuwa inaheshimika sana. Na hata final alipoenda Durban na kazungumza juu ya environmental justice, dunia pia ilimsikiliza. Mheshimiwa Rais, tunamheshimu sana. Mwisho, Mama Josephine, nataka pia niseme Minister John hakuwa tu mtu ambaye ni mbunge wa Kangema. Mama Elizabeth Njoki aliongea Kikuyu ile ya ndani sana, lakini nakumbuka alisema hakuna mjumbe kama John Michuki. Hiyo ndio tafsiri ya ile Kikuyu yote, barabara hizo. Na lakini pia hakufikiria tu juu ya Kangema. Mama, najua umesahau mtumishi mmoja wenu wa nyumbani, domestic worker, anatoka kwa constituency yangu huko mwisho ya dunia Tseikuru. Na wewe mwenyewe nakumbuka ulibeba mabati huku sema mabati hiyo isaidie ile shule liko karibu hapa, ukaja mpaka Tseikuru na ujumbe wa Minister John na kujenga shule huko Tseikuru. Ninaona kwa niaba ya wakaaji wa eneo hilo nikushukuru sana, niseme asante kwa mzee wetu Minister John. Minister John alikuwa rafiki yangu kabisa wa ndani. Tulizungumza mengine ya ajabu sana na mengine niliyataja jana, lakini leo ili tupate faraja ambazo kama mzee Daniel Arap Moi amesema, faraja ambazo zinaweza tu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hayo mengine nitakuja nyumbani nikuelezee. Because even in terms of the golf and country club itself, there were some unresolved issues, and Minister John shared those deeply with me. He was a true friend, a true patriot. We honor John. May God rest your soul in eternal peace. Thank you.
Asante sana Your Excellency. Sasa nimwalike Waziri Mkuu Mheshimiwa Raila Odinga naye aseme yake machache.
Haya, Mama Patrick, Rais, Makamu wa Rais, Rais mstaafu, waombolezi wote, andu wa Kangema, muriega nyuthi, muriega ringi, asanteni sana. Tuliongea maneno mengi jana juu ya rafiki yetu John. Sasa leo nitatumia mfano mbili peke yake kuongea juu ya John. Kwanza, nilijua John akiwa mkurugenzi wa Kenya Commercial Bank, tulipokuwa tunatafuta loan kwake na akatusaidia sisi. Baadaye aliingia kwa siasa, na mawimbi ya siasa saa ingine inakuwa kali sana. Jaribu kwanza hakufua dafu, ya pili akafaulu 83, 88 akapiga mawimbi ya mlolongo. Ilipofika 92 tukawa tuko na Ford, na akaja akajiunga na sisi, tulikuwa naitwa Young Turks. Na baadaye mimi nikatoroka, alafu Matiba, Kenneth Matiba ambaye tulikuwa naye, najua alikuwa naugua kule London, naye John alikuja na delegation nyingine kumtembelea Matiba. Matiba aliniita mimi, nikatoka Norway nikakutana naye nao huku London. Tukiendelea, tulikuwa tunapigania wakati ile mfumo wa siasa yenye vyama vingi. Baadaye section 2A ikaondolewa, tukaendelea pamoja kwa Ford. Bahati mbaya Ford ikagawanyika, kukawa na Asili na Kenya. John akaenda Asili, sisi tukaenda Ford Kenya, Young Turks. Baadaye tulikuja tukakutana kwa upinzani pamoja, tukaendelea namna hiyo pamoja, tukiwa na Matiba na Mheshimiwa Mwai Kibaki rais. Kafika 70 na 97 Asili kasusia, naye John akaingia kwa Ford People, na watu wa Murang'a, watu wa Kangema tena wakamchagua huko kwa Ford People. 2002 tukawa NARC na yeye. Sasa tukaungana pamoja, ikawa yeye ananiuliza mimi nikuja hapa Kangema, nikamwambia hapana John, Kangema ni wewe, mimi wacha mimi niangalie kimbie mara nyingine. Tukafaulu, tukakuja kufanya kazi pamoja na yeye akiwa transport na mimi nikiwa roads. Hapo tulikuwa tunafanya kazi pamoja kabisa, maana yake tulikuwa naita kitu inaitwa the Northern Corridor. Sasa hiyo Northern Corridor ilikuwa imeingiza mambo ya viwanja vyote vya ndege Mombasa, Nairobi, Malindi, Wilson na Kisumu. Tukafanya na John kila mara kwa mara, saa ingine tunakwenda kushauriana na rais. Na John ni mtu ambaye anapenda kufanya kazi yake kwa ustadi kabisa. Tukaendelea namna hiyo, baadaye akaenda akapelekwa huko kwa nini? Alitoka kwa transport, lakini hapo kwa transport ndiyo alileta nidhamu kwa matatu ambayo watu wanakumbuka naye mpaka siku ya leo. Baadaye tumerudi tukukuwa na mambo ya katiba, tukawa na shida, tukatengana tena, tukawa na chungwa na ndizi. Hiyo ndio ilileta shida tofauti yetu. Lakini baada ya hiyo uchaguzi tukuja tena kufanya pamoja. Sasa akawa kwa mazingira.
Na kwa mazingira, John amefanya kazi muhimu zaidi. Yeye alikuwa anataka kuona kama tumehifadhi mazingira yetu, yale milima ambayo zinaleta mvua kwetu, iwe ni milima Kenya, Aberdares, iwe ni Cherangani, iwe ni Elgon, iwe na Mau. John alisimama imara. Mimi nakumbuka nilipoongea juu ya mambo ya Mau, nililaaniwa sana na watu wengi, lakini John alisimama nyuma yangu. Na mimi nikasema mimi nimeweka shingo yangu kwa upanga. Na John alisimama imara kwa mambo ya Mau na mazingira yote. Hasikuwa ni mtu ambaye harudi nyuma. Kwa hivyo tunataka kukumbuka John. Alifanya mambo mengi zaidi kwa mambo ya hifadhi ya mazingira yetu. Vile Kajembe amesema, mambo ya UNEP amepigania sana. Siasa ya UNEP imekuwa kali. Kuna nchi mingi ambazo zinataka kutoa UNEP Nairobi wapeleke mahali ingine. Ingine wanataka iende Ujerumani, ingine Ufaransa, hata Afrika Kusini. Lakini John amesimama imara. Tulikuwa naye huko Copenhagen, tukaenda naye Cancun, Mexico. Juzi alienda huko Durban akisimamia, na sasa ilikuwa yeye aongoze delegation yetu kwenda Rio mwezi wa Juni mwaka huu ili kupigana mambo ya mazingira. Ni mambo muhimu zaidi. John alituambia tupande miti sisi zote, na jana nilisema kwa ukumbusho yake, sisi zote tupande miti kuanzia leo mpaka Jumanne ijayo. Na mimi nilianza leo asubuhi, kwa mfano, nilipanda mti mmoja nyumbani, nikaenda kule Freedom Corner nikapanda ingine huko. Tumeambia Wizara ya Mazingira kutoa miche milioni 1 ili Wakenya wote waweze kupanda miti kote katika nchi yetu kwa ukumbusho ya John Njoroge Michuki. Alikuwa Mkenya asili. John Michuki alikuwa unaweza kusema Kenyan patriot. Tumkumbuke namna hiyo. Na vile wengine wamesema mbele yangu, wakamwambia Mama Francis, uwe na moyo. Jamii yote muwe na moyo ngumu, manake Mungu atakuwa na nyinyi. Nyayo ametoa mawaidha nzuri zaidi ambayo inatoka kwa mzee ambaye amekula chumvi. Shukrani sana Nyayo kwa maneno mazuri ambayo umesema hapa siku ya leo. Asanteni sana. Mungu amweke John pahali pema peponi.
Asante sana Waziri Mkuu. Na sasa ni nafasi yangu ya kumwalika Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya naye aweze kutoa rambirambi zake. Mheshimiwa Rais Mwai Kibaki, karibu sana uongee na waombolezaji. Nawauliza kama tunaweza tuwe tumesimama.
Ketini tafadhali. Asante. Basi wananchi, asanteni sana. Yaani nyote mmevumilia hapa kwa njia nzuri sana, na mimi ninafurahia jambo kama hilo sawa sana. Nasema asante sana. Jambo la pili, lazima niseme jambo kwa mama na watoto wote na jamii yote, kwa sababu Katika muda huu wote ambao tumezungumza juu ya haya mambo, huko nyumbani mlikuwa mko pamoja na mnampa huyu mtu nguvu ya kuweza kuendelea kufanya kazi hii kule anakofanya. Wengine katika dunia hawakumbuki nyumbani, wanafikiri mtu ni kazi ile tu ameandikwa na serikali. Wanasahau hata unatakika utoe mali ya kufanya kazi, na wengine huna hayo. Vile vile kazi nyingine nyingi sana, na kila mmoja wetu ambaye ana familia unahitajika ufanye kazi hiyo. Na mimi nasema mama, asante sana kwa vile wewe mwenyewe uliongoza nyumbani na ikakaa pamoja yote, na nyote watoto wote mkasoma, wakasoma wakapita vizuri, na hiyo ndio ilimfanya John kuwa happy hata zaidi, hata zaidi ya ingine mnafanya, kwa sababu kama watoto wako wanasoma vizuri na wewe uko kazi ingine huko, wakati unakwenda nyumbani unapata habari ya kuambiwa wangali wanaendelea vizuri sana. Kwa hivyo leo ni lazima niseme asante sana kwenu. Naye John akawa mtu wa bidii, akasaidia faida ya mimi kazi unayofanya, na sasa nimekuwa wakubwa na mimi sina uhofu yoyote, mtaweza kuendelea kwa kazi hii ambayo imebakia. Iliyobakia ni kidogo, watoto wao wote wamesoma, wengine wameoa, mambo yaendelea vizuri, na mtafanya na mtafaulu, mtafaulu. Kwa hivyo mimi ninasema asante kwa kazi hiyo. Jambo la pili, unajua kuna mambo mengine mengi ambayo yaendelea dunia hii yetu ya Kenya, na hii hatuwezi kuyazungumza yote leo wala hatuwezi kuyamaliza. Jambo la maana leo ni tufuate mlengo la John Michuki ili tutimize yale mwenyewe alitimiza, na hata pale amebakiza tutimize hapo amebakiza. Na hiyo ndio peke yake ndio tutakuwa twafaulu. Kama bila kufuata hapo hakuna kufaulu, hapana. Na hiyo ni jambo la maana sana. Lakini katika yote mawili haya, jambo ambalo ni la maana zaidi ni kwamba yeye mwenyewe alijua analohitajika afanye na atafanya, na hawezi kubadilika ati kwa sababu alikutana na wewe leo na wewe umebadilika. Ukiwa umebadilika tangu jana, endelea huko kumebadilikia. Mwenyewe anakuambia mimi pale niko ni pale pale uliniwacha, na mimi pale nina lengo langu halitabadilika. Na hiyo mimi nafikiri ndio jambo ambalo zote tulioko hapa zote, jambo la kujifunza ni hiyo, uwe na lengo lako ambalo ndilo utaongoza na utafuata mpaka mwisho. Wewe hapana kubadilika leo ati kwa sababu umeona mtu mmoja ni smart na amebadilika huko, mwingine iko huko amekwenda kule, na mwingine amekwenda huko. Hapana, haitakusaidia. Wewe endelea kwa mpango ambao uko kwako, na wewe mwenyewe unafuata mlango huo, lengo hilo hilo, Hakuna la kukubadilisha. Na hiyo ndio jambo la maana, tafadhali. Na mimi ninajua ndio jambo la maana sana, kwa sababu mimi nimejua John tangu muda mrefu, lakini si mrefu, ni kidogo tu, kwa sababu muda mrefu ni ule ambao ni watu wengine ambao wamekaa miaka 100, na hiyo bado sisi hatujafika 100. Kwa hivyo hiyo mirefu itakuja tu, lakini tunajua kila mtu ana lengo lake na anafuata lengo hilo. Usije kubadili leo, kesho uko huko, kesho kutwa huko kule, manake itakuwa vigumu. However, ninafaa leo tukiaga John kwa heri, tumwambie tuko njiani, tuko tu. Kwani unafikiri utakwenda wapi? Si unafuata huko huko tu. Tuko njiani na sisi tutafuata haki tunayojua hii ni haki, na iwe leo ni haki na kesho iwe ni haki, na tutafuata hiyo kila siku. Na hiyo ndio jambo la maana, hiyo ndio jambo la maana na ndio yenye maana sana sana. Mimi nilifikiri leo, sijui kama ulikuwa wasikiza maneno mengine yalisemwa hapa, mama akasema mambo fulani fulani, na imekuwa mzuri, very nice, na ninajua tutafuata zote lengo hilo. Tafadhali, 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 hiyo tu. Alafu mwishowe, sisi tuko na faida moja, kwamba miaka hii yote ambayo tumeendelea na nyinyi ambao wengine mnimuko mnani watoto wetu na wengine nini, na sasa mmeshakuwa wazima, wengine mmeshaoa, basi tafadhalini mchukue neno hili. Wewe ukishagundua njia mahali ambayo ndio sawa sawa na ndio mzuri na ndio haki, wewe fuata hiyo. Usije ukawa mtu wa kubadilika badilika leo na kesho kutwa kutwa ingine umebadilika. Utakuwa basi watu hawatakuambia, watawasema wakati wewe huko huko. Wewe hauko huko huko, husikii huko huko na marafiki yako, mkikutana na wao hawasemi yako wakati wewe iko pale, manake wanakujua kwamba kesho utabadilika. Na hii ndio hali ya binadamu. Taabu sana. Binadamu wengi wako hivyo, wako style hizo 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 tu. Kwa hivyo tafadhali, ukiwa umeshaamua, fuata line hiyo kama John alivyokuwa na vile ameshakuwa. Na mimi tumekutana na yeye sana kwa muda mrefu sana sana, kila mahali. Na mimi sasa tunamwombea Mungu kule amekwenda, na tunaomba yeye mwenyewe vile vile atusaidie, atuombee huko. Ndio si yuko anazungumza na watu ambao wako na sifa kushinda nyinyi, na wana nguvu sana, na kwa hivyo tuna msaada wake tunahitaji. Kwa hivyo tuombe atusaidie na sisi tuendelee. Mimi leo ningetaka kusema asante sana kwa all these leaders, these priests, Hawa wote asanteni sana kwenu. Tafadhali vile mmeshaonyesha kwali muko hapa, mmekuwa mtusikize, tunazungumza, twasema sema ovyo ovyo, na kila siku nasikia tuko mkutano huko na huko, tumejaa mahali kama hapa, na nyinyi na mnayo kazi ya maana sana yenu. Tafadhali muombe Mungu wakati wote na mtuombee wakati wowote. Asanteni sana sana vile mmetuendesha mambo haya mazuri. Thank you very much indeed. Asanteni sana. Wale ambao muko hapa leo, kama mnaweza kukaa huko, tuko tu karibu hapa na mitaani yote hapa, kuko hata hapa kila mahali hapa, Ulaya ni hapa hapa tu, hii ingine taani ingine iko hapa hapa tu. Kwa hivyo tunaweza kuwa, usije ukakimbia. Tukishamaliza hii kazi tumemaliza, we ukawe usikike, tukujue zaidi, na wewe vile vile, manake Kenya hii ni ya kila mtu. Mimi ninafurahi sana nikiwa katika mkutano kama huu, na nimekisikia hawa viongozi ambao wako ndani ya mikutano kama huu, na usikie wale wanazungumza vizuri sana. Hii kitu tunafurahi sana kwa sababu tafadhalini, hiyo mtajua timamu. Na hii msije mkawachana ati ovyo ovyo. Hapana, hakuna haja ya kuachana, hakuna haja, hakuna haja. Muwe marafiki, muna mtakuwa pamoja, msikizane, na hakuna jambo kubwa ambalo itakuwa ni kubwa sana kushinda nyinyi. Nyinyi mnaweza dunia yote kurekebisha na itakuwa straight. Kwa hivyo asanteni sana, asante, asanteni sana, asanteni zaidi. Mimi sitaki nikaendelea kwa sababu nikiwa humu nitaendelea zaidi. Kwa hivyo asanteni sana. Thank you very much indeed. Asante sana. Na mkishaenda popote tunakokwenda, tafadhali, wewe umeshajua John Michuki, hata umeshakwenda kwake nyumbani, hata unajua watu wake nyumbani, tafadhali kesho, kesho kutwa, siku ingine, kumbuka wale watu, upite kwao au umpigie simu, umsalimu, umwulize yukoje. Na hiyo ndio itakuwa urafiki kamilifu, kwa sababu unafikiri juu ya John alikwenda na unakumbuka watu yake nyumbani, wazungumzie. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais kwa haya ambayo umenena. Tunaweza tuketi sasa. Nafikiri Mutahi, unaweza kusema kipindi chetu pia tumekipeleka kwa muda ule tulikuwa tumepatiwa. Sasa mbele ya nikurudishie, yangu ya mwisho tu ni kusema hapa tuko pia na makatibu wengi sana ambao wako hapa, makatibu wakuu wa serikali. Pia tuko na Bwana Francis Atwoli ambaye yuko hapa, ambaye ni mkubwa wa wafanyikazi, tunamrecognize pia. Asante sana. Ya mwisho yangu ni kusema kwa mzee wetu alale na amani. Tutamkumbuka, tutaendelea kutembelea familia kwa sababu ni ndugu na dada zetu na ni mama wetu. Vile Mheshimiwa Rais amesema, langu la mwisho, pahali ameenda baba wetu Michuki, usitusahau wakati ya maombi.
Kwa hayo machache, nimpatie ndugu yangu Mheshimiwa Mutahi naye apeleke kipindi hicho cha mwisho.
Asante sana. Asante sana Deputy Prime Minister Uhuru Kenyatta. Tafadhali nimpigie makofi kwa sababu ya kufanya kazi nzuri. We are now coming to the close of today's Mass, and I would like to invite my brother Martin Michuki to come and give a vote of thanks.
On behalf of my mother, Josephine Wateri Michuki, my siblings, and on behalf of the extended Michuki family, I'd like to give a vote of thanks to those who have made a difference in Mzee's life, some prior to his passing away, and others after his passing. The first vote of thanks I'd like to give is to the Almighty God, that is Jesus, God the Father, and the Holy Spirit. Because without God's wisdom, without his strength, Mzee would not have had the ability to achieve what he achieved. In other matters spiritual, I'd also like to thank the co-celebrants who have offered this Mass in honor of our late father, led by the host co-celebrant, Bishop Joseph Maria Wainaina, the head celebrant, Archbishop Peter Kairo of the Archdiocese of Nyeri, Archbishop Cornelius Kuria of the Catholic Diocese of Eldoret, and also to thank the clergy who offered tributes to our late father, Bishop Wabukala, Peter Kathanju, and the representative of the AIPCA. Thank you very much. On matters of state, we would like to thank His Excellency the President very, very sincerely for being a loyal, long, and dedicated friend and ally. We would like to thank you and your family, Judith Wanjiku, Jimmy Kibaki, David Kagai, for condoling with us and consoling us and being our very good friends over time. We'd also like to recognize the contribution of your ministry, officials of your ministry led by the head of the civil service, Mr. Kimemia, have contributed significantly in ensuring the success of the proceedings of my late father's funeral program from last Wednesday. I would like to also offer thanks to retired President Daniel Arap Moi for gracing this occasion and for the very kind words which will offer us great strength in the coming days. And I'd also like to do the same for the Honorable Prime Minister Raila Amolo Oginga Odinga, who visited us at our religious home, and on a separate occasion, his wife also made a similar visit. Thank you also for your encouragement. Thanks are also offered to the Vice President, Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, who led a delegation comprised of, co-joining with the Speaker, comprised of cabinet colleagues of Mzee and members of Parliament who came to condole with us and console us the day after his passing away. Thank you very much, cabinet colleagues. Thank you very much, members of Parliament. Thank you very much, Bwana Speaker.
I would also like to take this opportunity to offer thanks to those who gave my father medical care and attention, locally and also overseas. Locally, we had his longtime doctor, Dr. Eva Jenga, his cardiologist, Dr. Daniel Githegi. In the UK, we had various doctors. We had Dr. Miran, Dr. Ali, and all consultants, nurses, and orderlies of Charing Hospital. We also had Dr. J.J. Masani of the Mayfair practice. I'd also like to thank the staff of Lee Funeral Home for preserving and attending to my father's body after his passing away. With regards to the family, the organizers, we had a committee which was very ably chaired, co-chaired in fact, by Honorable Deputy Prime Minister Uhuru Kenyatta, who wears two hats. Uhuru is a childhood friend of ours and has known Mzee from his childhood. So he is here as a member of family, but he also took on the responsibility of coordinating matters between the family committee and the government committee. So we thank you, Uhuru. We also thank your wife, who has been with us yesterday and also previously, and we also thank Mama Ngina Kenyatta, who has really been with us, consoled us, and condoled with us. I would also like to thank Arthur Mwai and his whole team of ushers, Mark van der Berg, General Manager of Windsor Golf and Country Club Resort, who has given us some really amazing catering over the past few days. MCL Saatchi and Saatchi for working the program on short notice. The media for giving us very positive and encouraging coverage about our father's life, including giving us, making aspects known to us which we were not aware of in the past. We'd like to thank the PC Central Province, Mr. Ragut, DC Kangema Frederick Muli, DC Murang'a George Natembeya. We'd also like to take this opportunity to thank Mr. John Mwangi, my father's personal bodyguard, who really took great care of Mzee when he was in the UK. Really, he's the one who, when he was in between the hospital and the hotel, he did a lot. And also my younger sister Wanja, who lives and works in the UK, she played a really great part in Mzee's initial recovery before he had a relapse. In matters family, I'd like to thank my mother for being very strong, and also my siblings, and also our extended family for offering us a lot of support, which has given us a great sense of strength and courage during these difficult times. So with those few closing remarks, I'd like to also thank the people of Kangema, who have elected my father and re-elected him on five different occasions. Thank you very, very much for your support. I'm sure Mzee won't have achieved what he achieved without that support. And we will continue to work together, even though Mzee is not here, and we'll try and finish the projects that he started that are now being managed by the CDF committee or even outside the CDF committee. Please, we will not abandon you. We give you that assurance. So thank you very, very much, and God bless you all. Thank you.
Thank you very much, Martin. We are now coming to the end of this event. And I would just like to make one or two announcements. The first one is that when we go to the site of the burial, the space is very small. There is very little space. Inyuĩ andũ a Kangema nĩ mũĩ mũciĩ wa nyina Martin, harĩ handũ hanini mũno harĩa andũ mangĩthiĩ, na koguo nĩkĩo tũkũhoyaga andũ metĩkĩre atĩ family ĩtĩkĩrio, andũ anini mũno family Nigetha mathiĩ matakũhihinyana mũno handũ harĩa marathiĩ kũhurũkia ithe wa Martin. I just want to ask that. Ũndũ ũngĩ, gũtirĩ mĩtoka ĩgũthiĩ na kũu rũgongo, koguo tũtikwenda ngari ona ĩmwe yambĩrĩrie kwerekera na kũu. Ngari iria gũthiĩ na kũu no ngari cia cabinet ministers only. I said that because of the situation at the home, there isn't a lot of space. So what we are appealing is that we allow the family, an immediate family to go up there and complete the burial, accompanied by His Excellency and a few of the cabinet colleagues. When you get to the home, for the benefit of those who are driving up, only the cabinet colleagues of the late minister are going to drive. And when you get to the home, you don't drive into the home, you park at the gate. There will be a reserved parking for you at the entrance of the home. Please do not drive your car into the home. Finally, my job as MC and co-chair, and I want to thank Uhuru once again for sharing this responsibility with me.